Wapigieni makofi tena, waongezeni tena. Asante sana, asante sana. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Shukrani kubwa tena.
It's another day.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
The Lord God of the Founder Mother
ametufikisha Jumapili ya tarehe 1
has made us rich on this Sunday for the first of March, of the month of March.
ya mwezi wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni uzima utokao kwa Mungu.
This is life, life right from God.
Mungu ndiye ametuletea, ndiye anatupa kulala na kuamuka.
It's God who gave it to us. He makes us sleep and wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mengi utayajua, yale ambayo hujayajua Mungu atakusaidia kama anavyosaidia yule mtu mwingine.
There's so many things you'll know which you have not known. God will help you as He helped that other person.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema mnenaji.
Let's not bow our heads so as to be able to give the chance very early for the speaker.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu Bwana. Maana ni kweli Bwana, umeona Bwana tuna haja ya kutulia katika zile njia zetu Bwana, ili upate kutuokoa. Umetuma neno lako Bwana, naamini ni wokovu mtupu. Baba, ninakushukuru kwa ule ujumbe ambao umeutayarisha Bwana, na sisi tuko tayari kuusikiliza Bwana. Asante kwa utulivu ambao uenda kutupa Bwana, ili tukaweze kufaika. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mama mwanzilishi tayari Bwana umetupa utulivu. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu uje utuongoze, unene na sisi, utuambie yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake umepewa mchana wa leo.
Welcome. Come and guide us and speak to us. Tell us whatever things God of the Founder Mother inside his servant to give him this afternoon.
Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome very much.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Je, mna furaha?
Are you happy?
Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I thank the God of the Founder Mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
for the prayers of the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu, for securing us for the whole month,
kwa kutulinda mwezi wote, hata ametuleta tena mbele za mtumishi wake
until again he has brought us before his servants,
ili kusikiliza amepewa nini asubuhi ya leo.
so as to listen to what he has been given for us this morning.
Hamuko mbele zangu, muko mbele za mtumishi wake.
You are not before me, you are before the servant of God.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye dereva wa meli hii.
He is the driver of this ship.
Saa yote yeye husema tuko safarini,
At all times he repeats that we are traveling.
na ni meli inaenda.
And this is the ship that's traveling.
Kiroho tunasafiri.
Spiritually, we are traveling.
Dereva yuko, nahodha yuko, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And the coxman is there. The coxman is there. It is the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Mimi ni tani boy.
I am just a tan boy.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepewa tu kushikilia
I've just been given to handle it for some time, for today.
kwa leo. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa maombi yenu.
But we thank the God of the Founder Mother because of your prayers.
Mungu amemponya, bado nguvu za mwili tu.
God has healed him. It's only the body strength remaining.
Amen.
Amen.
Kambi hii ina kazi nyingi sana.
In this camp, we have so much jobs.
Hata mnaona huku ceiling inabadilishwa huku.
You are seeing this side, we are changing the ceiling.
Kuna ndugu amejitoa,
There's a brother who's volunteered.
lakini tusimwache yeye tu apate baraka peke yake.
But let us not leave him alone to be blessed.
Haya yote ni maono ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
This is the vision of the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Alitamani ceiling ibadilishwe tangu mwaka juzi ule wa ndani,
He really coveted that the ceiling should be changed from the last year.
lakini akaviacha, maana sasa ndio tubadilishe, Lakini nguvu itatoka wapi?
But he left it because for us to change, where are we getting the strength from?
Mwezi uliopita ule kukaja ndugu akasema mimi nataka tubadilishe Yesu.
Then last month, our brother came and said, I'm going to sponsor that.
Sina nguvu za pamoja, lakini kidogo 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 kidogo.
I do not have strength to do it at once, but I'll do it in bits.
Na boards zinaitwa za gypsum.
And we call those boards gypsum boards.
Wale mafundi wanajua.
The artisans and all that.
Shiti moja ni 1,500.
One sheet is 1,500.
Tusimwache yeye azoe baraka peke yake.
So let us not leave him to take all the blessings alone.
Amen.
Amen.
Wewe una ngapi?
How much do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maono ya mtumishi wa Mungu.
This is a vision of the servant of God.
Na wandugu hapa wanafanya kazi.
And there are brothers here who are working.
Wanataka sabuni za kuogea.
They need toilet soap.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakitoka hapo wamejaa mavumbi huku kwa uso, hata unawasikitikia.
From there, they are filled a lot of dust. In fact, you'll be sympathize with them if you see them.
Na hilo vumbi kulipumua ni halitakikani.
And breathing that dust is not good.
Inabidi wavae vitu vya kupumulia.
So they have to wear some masks when they're working there.
Wakitoka hapa wanadai maziwa angaa wanywe wateremshe vizuri.
And from there, at least they should get some milk to drink.
Wewe una boksi ngapi za maziwa fresh ili wanywe kila siku?
So how many boxes of fresh milk do you have?
Tuwaletee.
You bring it for them.
Haleluya. Hizo ni kazi ambazo zote ziko mikononi mwa mtumishi wa Mungu EMMANUEL KEA MZUNGU.
Hallelujah. That is the work. They are all in the hands of the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepewa, na sisi ndio viungo vya kumsaidia kazini.
He has been given. And we are the vessels to assist him.
Pasaka imefika, inaanza tarehe 8
So Easter is coming. It begins on 8th of April.
mwezi wa 4 na kuendelea.
Continuous.
Wewe una ng'ombe ngapi?
So how many bulls do you have?
Na mbuzi ngapi?
How many goats do you have?
Na sukari kilo ngapi?
How many bags of sugar do you have?
Hata hivi tukija mwisho wa mwezi, hao wanashinda hapa kufanya kazi.
So when we come again here for month-end gathering, those who stay here working, every morning they are taking tea, they eat in lunch.
Kila asubuhi ni chai, mchana ni chakula. Tusije tu mikono mitupu.
So don't come here empty-handed.
Unapokuja mwisho wa mwezi, angaa una mfuko wa unga
When you come here for the end-month gathering, you should have a packet of flour or maybe a kilo of sugar or 2 kilos for the workers.
na sukari angaa kilo 1 2 za wafanyakazi. Tunasaidia mtumishi wa Mungu.
You are assisting the servant of God.
Badala yeye achukue sadaka aende Kongowea kununua sukuma wiki ndio awaletee.
Instead of him taking the alms, going to Kongowea to buy kales, and you are coming from Kongowea,
Na ninyi mwatoka huko Kongowea. So uende Kongowea angaa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ununue gunia la cabbage,
why don't you go to Kongowea one day and buy a bag of cabbages?
unatia kwa gari unaleta.
You put it in a car and bring it here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hizo ni kazi za baraka
Those are works will bring you blessings
za kusaidia mtumishi wa Mungu.
of assisting the servant of God.
Ni wandugu wako hapa.
Those are brothers who are here
Unaona walimenyana na kabro.
because they struggled doing the cabro work.
Si kwamba ilikuwa ni contractor anafanya.
It was not done by a contractor.
Ni sisi wenyewe tu tunang'ang'ana.
We did it personally here.
Hatuna ujuzi lakini tung'ang'ana.
We are not knowledgeable, but then we are struggling all the same.
Mtumishi wa Mungu atafute sabuni, wa ndugu hao wataogeaje?
Then the servant of God has to give soap, how these people will take bath.
Hata ukiwa na sabuni za kuogea box lete.
Even if you have toilet soap, one box, you bring it.
Unasaidia mtumishi wa Mungu kazi.
We are assisting the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo yeye kwa furaha
So because of the much joy, because of the much joy he has, where he is now, he's seeing us.
nyingi alionayo, hapo alipo anatuona. Ametumana salamu nyingi, tena nyingi, tena nyingi kwenu, tena sana.
He has sent a lot of greetings. So a lot of greetings, a lot of greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Salamu nyingi nyingi nyingi.
A lot of greetings, a lot of greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mji huu hata kule duniani
This home, even outside there,
mahali watu wanaomba miungu hapaendwi kitupu.
a place where people go and worship their gods. You don't go there empty-handed.
Hata kama wewe huendi kuomba Mungu, lakini waenda hapo lazima ubage kitu hapo chini.
Even if you're not going there to worship your God, but you're going there to carry something.
Wanasema miungu itakula.
Because they believe these gods are eating.
Amen.
Amen.
Ndio mkikaa huko mwezi wote, mwaja mji wa mtumishi wa mji wa mama mwanzilishi.
So when you stay there for the whole month, you are coming to this home of the founder mother.
Tulipewa mji huu ni sisi tuutunze.
We were given this home. We are the ones who take care of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Waja kunaoshwa hii kanisa kila siku, yataka sabuni.
You are coming. We are washing this church every day. We need soaps.
Kuna wadada wanaacha miji yao wanashinda humu kuosha kanisa huko.
There are sisters who leave their homes coming here the whole day mopping.
Wakitoka hapa wanataka sabuni za kuogea.
From here, they need toilet soaps and whatever.
Kuna vijana hapa wanashinda hapa kila siku, wakoroge simiti, wanataka nguo za kazi
There are young men who stay here the whole day. They are mixing cement. They need work, new clothes for that work.
na chakula mchana, asubuhi, jioni.
And they also need food. During lunch, in the evening, in the morning.
Wote ni mzigo wa mtumishi wa Mungu.
All that is a burden upon the servant of God.
Na nguo zao watafua na nini?
And how are they going to wash their clothes?
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Muhusike na kazi ya Mungu.
So be concerned with the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnapokuja mji huu ni wenu.
When you are coming to this home, this is your home.
Una mkunde, majani ya mkunde lete.
You have vegetables, you can bring it.
Una mchicha umetoka huko, wengine mnatoka vitaruni huko Likoni vya mchicha.
Maybe you are coming from,
Natia gunia unaleta, mchicha ni mboga.
you put this spinach, you bring it here, that's hallelujah.
Haleluya. Amen.
Amen.
Ziko njia za kupata baraka, lakini wewe watafuta makubwa na hayo makubwa hayaji.
There are so many ways you can be blessed, but you're looking for big things, and those big things are not coming.
Waacha mchicha uko hapa na mnavu uko hapa, unakuja kwa mji wa Mungu unaleta
You are leaving vegetables is here, and also you have your solanum there, and you are coming to the home of God, bring it, that we may get relish here, and then you'll be blessed.
wapate mboga, utapata baraka. Amen.
Amen.
Haya, mmekuja mji wa Mungu, mmeleta nini?
So now you have come to this home of God. What have you brought?
Saa ile store ile ingekuwa imejaa vitu mpaka viko huku nje huku, maana wenye mji wamekuja, mwezi wote hawako, leo wenye mji wamekuja.
At this time, we'll have so many things in the store there because the owners of the home have come. The whole month they were not here, but today the owners of the home have come.
Amen.
Amen.
Maana ninyi ndio wenye mji ninyi, watoto wa mama mwanzilishi wamekuja kwao, wamekaa nje mwezi wote.
Because you are the owners of this home. You are the children of the founder mother. You have come to your home. You have stayed out for a whole month.
Umeenda kwa babako na mamako, umekaa mwezi mmoja mzima uko nje,
When you are coming to your father and your mother, you have stayed the whole month out. Yeah?
kitupu kabisa.
Then you are coming empty-handed.
Naamini mumeleta huko nyumba ya mama mwanzilishi, tusisahau, maana kwa nyumba hiyo ndio tuliona chemichemi za baraka, za baraka.
I believe you brought something. The house of the founder mother. Let us not forget it. Because of that house, that's why we are seeing the springs of blessings.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Hallelujah. Because the Bible says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Ndio umesikia huo ushuhuda huo.
That's why you have heard the testimony.
Waliona Bwana Yesu, watoto wanane
They saw Jesus Christ. 8 children,
wakaenda, leo watano wako, baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu.
they all buried. But today they have 5. After the prayers of the servant of God.
Haleluya, kuonyesha Mungu yuko pamoja na sisi.
Hallelujah. Showing that God is still together with us.
Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
God of the founder mother is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote yananenwa ili kama una lako ambayo limekushinda akili upate imani kwamba hata mimi langu litaokoka.
All that is being spoken so that if you have anything overcoming your brains, that you may get faith that I can also be saved from this problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio faida ya ushuhuda.
That is the benefit of the testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliyefanya hayo
And the one who did that is the God of the founder mother,
ni Mungu wa mwanzilishi tuliye naye ndani ya mtumishi wake EMMANUEL.
who we have in his servant EMMANUEL KEA MZUNGU.
Alifanya hayo kwa wandugu hao na wadada hao, hata leo bado anafanya, hata kesho bado anafanya.
He did all that to those brothers and those sisters, and even today he still can do it, and even tomorrow he can still do it.
Usikate tamaa, maana lako halijafanyika.
So do not despair, because your thing has not been done.
Aliyefanya kwa wale ni Bwana Yesu, na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
The one who did to those ones is Jesus Christ. And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 13:8.
Let us read from the book of Hebrews 13:8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa, maana una jambo lako pepo anakuambia ni gumu.
Do not despair, because your issue, the devil is telling you so hard.
Hakuna gumu lisilowezekana.
There is nothing so hard that's not possible.
Tusomee.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ, the same yesterday and today and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikate tamaa kwa sababu una lako zito.
Do not faint because your problem is so hard.
Useme kama yule alipata wanane na wakaenda, na alipokimbilia kwa Mungu wa mama mwanzilishi,
You say if that one got 8 children, they all died. And he got the Bible because of this God of the founder mother.
leo ana watano.
And today he has 5 of them.
Hata mimi sijapata, nitapata.
If I haven't got, I'll also get.
Hata mimi nami ambaye naharibikiwa nami nitapona.
And also I have this problem, but then I'll be healed the same.
Aweza kuwa shida yako si uzazi,
Maybe your problem is not getting birth.
lakini ukaamini ya kwamba ikiwa aliponya dhiki zile zilizo nzito, hata hii yangu Bwana Yesu ataiondoa.
But if you believe that, if we heal those tribulations, which are so difficult, even mine, Jesus will remove it.
Hata hii yangu Bwana Yesu ataiondoa.
Even mine, Jesus will remove it.
Na uamini hivyo, Bwana Yesu ataiondoa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kiambu.
And you believe that Jesus will remove it by the prayers of his servant EMMANUEL KEA MZUNGU.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Ni lako ambalo ni lipi lako pepo anakuambia ile haliwezekani.
So which is that the devil is telling you this is impossible?
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona ishara hata leo hata kesho yuko akufanyie ishara.
You saw the sign, and even today, and even tomorrow, he is there to do the sign to you.
Uliona miujiza jana, hata leo anafanya.
You saw the miracles yesterday, and even today, he is also able to do it.
Kama hafanyi, angalia alifanya kivipi wakati ule.
If he's not doing it, then observe, how did he do before that?
Ulipokeaje wakati ule?
How did you receive at that time?
Uliaminije wakati ule?
How did you believe that time?
Ulifurahiaje wakati ule?
How did you receive that? How did you receive that time?
Ulipokeaje wakati ule? Maana yeye hajabadilika.
Because he has never changed.
Wanadamu ndiye hubadilika.
You see, human beings were changing.
Amen.
Amen.
Lakini kama alifanya, ukaona baraka pale, ukaona amani pale, ulipokeaje?
But if he did it, and you saw the blessings there, and you saw the peace there, how did you receive? How did you believe?
Uliaminije? Ulifurahiaje?
How did you rejoice?
Amen.
Amen.
Maana yeye yule jana na leo na hata milele.
Because he is the same yesterday and today and forever.
Jana nilipona, niliaminije?
If Jesus said, is yesterday I was healed, how did I believe? How did I receive?
Nilipokeaje? Amen.
Amen.
Niliheshimuje?
How did I honor that?
Maana hajabadilika.
Because he has never changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona baraka jana, na ni yeye yule jana, leo na hata milele.
I saw the blessings yesterday, and he's the same yesterday, today, and forever.
Niliaminije?
Then how did I believe?
Nilitolea Mungu vipi?
How did I offer to God?
Kwa furaha gani moyoni?
By what joy that I did that?
Amen.
Amen.
Je, leo uko hivyo?
Am I the same way today?
Ile furaha kutumika kule ulikotumika na furaha ile uliyokuwa nayo hapa ndani ya moyo, hata ukaona baraka.
Do I have that same joy? The serving that I did and the joy that I had in my heart until you saw the blessings, do you have the same joy today?
Je, leo furaha hiyo iko? Yaweza kuwa wafanya kweli la Mungu, lakini kama huoni kitu, wafanya tu kwa sheria utimize, lakini ile furaha bado unayo,
Maybe you may be doing to God, but if you're not seeing anything, you are doing it because of the law. But do you still have that joy?
ile hiari bado unayo.
That voluntariness, do you still have it?
Amen.
Amen.
Ile furaha ya kwanza ile.
The first joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, bado ndio hivyo ulivyo?
Do you still remain the same way?
Deni liko pale, watoto wako pale wanataka kwenda shule, lakini ulikuwa na furaha ya kwamba
The debt is there. The children are there. They want to go to school. But then you are so cheering that whatever coming, even if they don't go, they get late going to school.
liwe liwalo, hata kama hawataenda watachelewa kwenda shule, lakini wacha nitimize la Mungu kwanza.
But let me fulfill the word of God first.
Ukaona muujiza huu.
And you saw the sign coming to you.
Leo huoni tena muujiza.
Today you're no longer seeing the sign.
Angalia moyoni, watumika kweli, lakini je, ile furaha ya kwanza unayo?
Now observe your heart. Are you serving? But do you still have the first joy?
Lile pendo la kwanza liko moyoni?
Do you still have the first love in your heart?
Amen.
Amen.
Maana yeye yule Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
Because he is the same. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. He has never changed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika.
He has never changed.
Mbona hafanani, amebadilika kwako na kwangu?
Why does it look like he has changed to you?
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia ulipokeaje.
Now observe, how did you receive?
Na je, bado waendelea kupokea?
And do you still continue receiving the same way?
Uliaminije?
How did you believe?
Na je, bado waendelea kuamini?
And do you still continue believing that way?
Ulifundishikaje?
How were you taught?
Na je, bado waendelea kufundishika?
And do you still continue being taught that way?
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kufanya tu.
That is the work you should do.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliheshimuje watu wa Mungu na kuwapokea wanayokuambia ya Yesu?
How do you honor the people of God and receiving them? Whatever they tell you concerning Jesus, are you still the same way even today?
Je, leo bado uko pale pale? Hajabadilika.
He has never changed.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
He's the same yesterday and today and forever and ever.
na hatabadilika.
And he will never change.
Yeye ni wa kuokoa na atadumu wa kuokoa.
He is there to save, and he will continue saving.
Haleluya!
Hallelujah.
Makofi.
Let us clap.
Amen.
Amen.
Sasa siri ni hii kwanza.
So this is the secret part.
Tusomee mstari wa 7 hapa.
Read verse 7.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena na kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa siri ni hiyo hapo 7 hapo.
So that is the secret in verse 7.
Anasema kumbuka uliongozwaje hata ukafikia baraka zile.
He's saying, remember, how were you guided until you reach those blessings?
Amen.
Amen.
Kumbukeni waliokuwa wakiongozwa,
Remember them who had the lead up on you.
igeni imani yao.
Then you follow their faith.
Maana yake ulifikia kupona, uliongozwaje?
The meaning is, you reach the healing, how were you led?
Ulifikia baraka, uliongozwaje?
You reach the blessings, how were you led?
Amen.
Amen.
Ulifikia kuona amani nyumbani mwako,
You reach to sing peace in your house.
hata mwezi mzima ukaona amani na ndugu, hata ukasema ai, basi vikaendelea hivi.
Even for the whole month, you are able to see peace with brothers until you said what? If this can continue,
Ulikuwa wafanya nini?
then what were you doing?
Uliongozwaje?
How were you ruled?
Ni maneno gani ulikuwa umesimama kwayo?
What instructions were you standing by?
Amen.
Amen.
Uliambiwa enda nyumbani, usihesabu ubaya, hata ndugu akakwambiaje, hata dada akafanyaje, wewe samehe, uendelee kutii.
You were taught to go home. Do not consider these evil things. Even if a brother says to you, even if the sister does this to you, but you continue forgiving and continue obeying.
Amen.
Amen.
Utaona amani.
You are going to see the peace.
Na ulipojaribu kweli, ukaona nyumba imenyamaza
And when you tried that, you saw the house was cool, like the water that is in a fridge, until you said, yeah, this is true.
kama maji yaliyo kwa freezer. Hata ukasema ah, ni kweli jamani. Leo vurugu zimeingia.
But today there is a lot of confusion.
Je, bado uko kwa kiongozi yule yule?
Are you still with the same leader?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, bado unakumbuka kiongozi yule yule?
Do you still continue remembering that leader?
Kiongozi kutohesabu mabaya,
The leader not counting evil?
kiongozi kusamehe,
The leader forgiveness?
bado wamkumbuka?
Do you still remember him?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona mema yale na amani ile, ni lipi la Mungu uliloongozwa kwalo hata ukaona amani hiyo?
You saw those good things and that peace. Then which word of God were you guided in until you saw that peace?
Rudi tena pale pale,
Then you go back there again.
labda umesahau.
Maybe you're forgotten.
Ndio anasema kumbukeni waliowaongoza,
That's why he says, remember them who had the rule over you.
waliowaambia maneno ya Kristo, igeni imani yao.
Those who told you the word of Christ. Then you follow their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani huwapa watu wa Mungu kutotulia kwa la Mungu, anawapa kuondoka.
But the devil gives the people of God not to become in the word of God. He's giving you to vacate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana inafanana Kristo Yesu ni jana,
That's why you see, it looks like Christ was yesterday.
leo haonekani tena, na jana ulimuona.
Today he's never seen again. And you saw him yesterday.
Bwana Yesu anakuja haraka mahali neno lake linatimizwa.
Jesus Christ will come very quickly at a place his word is fulfilled.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu anakuja na anadhihirika mahali ambapo neno lake linatimizwa.
Jesus Christ. He comes and will be manifested at a place where his word is fulfilled.
Anakuja hapo.
He's coming there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mahali pale mtu ana matendo ya kutimiza la Mungu, kusamehe, kuachilia, kumtolea Mungu zaka na dhabihu bila kuchoka, bila kuchoka.
At a place, a person has deeds which are fulfilling the word of God. Forgiveness and pardoning, offering to God, tithes and thanksgiving, without getting tired, without getting tired. It doesn't matter if there are debt or maybe there are deficiency, but a place where a person is fulfilling the word of God, tithes and thanksgiving, and building churches, amen, and giving out things to brothers and sisters,
Haijalishi madeni yako, upungufu huko, lakini mahali mtu anatimiza la Mungu, zaka na dhabihu na kujenga makanisa, amen, na kutoa vitu kwa wandugu na wadada. Yesu anakuja pale pale,
then Jesus will come there.
yule wa baraka yule.
The Jesus of blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haji mahali neno lake halitimizwi.
He doesn't come at a place where his word is never fulfilled.
Hata wewe ukiangalia katika maisha yako na yangu,
Even if you observe in your life and my life, you saw the light of good things because you are fulfilling the word of God.
uliona mwangaza wa mema, ulikuwa unatimiza la Mungu. Amen.
Amen.
Leo huoni tena, anasema kumbuka, rudi nyuma.
But today, no longer sing it again. He's saying, remember, go back.
Haleluya.
Hallelujah.
Umemwacha kiongozi.
You left the leader.
Kiongozi neno la Mungu.
The leader is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kumbukeni viongozi wenu.
He said, now remember your leaders.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Forever and ever.
Haleluya. Ndio nikawauliza mmekuja na mji huu tangu missionary.
Hallelujah. That's why I asked you, you have come. And this home, from the time of missionary, this home, when you entered here, mothers are coming in this home.
Oh, mji huu ilikuwa ukiingia hapa wamama wanakuja mji huu, tunaona yule ana kikapu ni cha mahindi korokoro moja, yule ana kulukulu, yule ana kuku.
You see that one has a basket of maize, maybe 1 kilo. That one has a turkey. That one has chicken.
Amen.
Amen.
Nasema hii ni watu wa Mungu, chakula ya wafanyakazi.
I think this is for the people of God. This is food for the workers.
Jumapili kama ya leo hii.
On a Sunday today, amen.
Amen. Hata ukienda pale store utajua watu wa Mungu wamekuwa hapa.
When you go to the store, you'll know that really people of God have come here.
Mahali watu wa Mungu wameshinda.
A place where people of God have stayed the whole day.
Amen.
Amen.
Dalili yake utaona hapo kuna baraka hapo.
The sign, you find there are so many blessings there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wabarikiwa wamekuja.
Because the blessed people have come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya tuje kama hivi tena kesho asubuhi mtumishi wa Mungu afuatwe aambiwe basi wafanyakazi hawana chakula, hawana mboga, ni atoe gari tena iende Kongowea ikatafute sukuma, na ninyi mmetoka huko.
Now we come in like this, and again tomorrow morning the servant of God to be followed and to be told, now the workers, they have no food to eat. They have no relish. He has again to send a car to go to Kongowea to look for kales, and you have come from there.
Amen.
Amen.
Mmepita na huko, kutoka huko na huko na huko, mmetoka Samburu kwenye mchicha.
You have passed through there, from that side and that side. You have come from Samburu, where there is a lot of mchicha there.
Amen.
Amen.
Huko umetoka huko kuna tomato rahisi hapa Mariakani moja ni shilingi 10.
Where you're coming from, there are so many tomatoes, cheap ones. And in Mariakani here, one is 10 bob.
Haleluya.
Hallelujah.
Angao useme nanunua shilingi 20 napeleka.
At least you say, I'm buying for 20 shillings and take it there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa mtumishi, kwa nyumba ya mwanzilishi, na tuliongozwa hivyo ndio tukaona kufanikiwa kwa njia zetu.
To the servant of God and the house of the founder mother. And we were guided that way. That's why the time we saw the success on our ways.
Leo ukiona kufanikiwa kwa hakuko,
But when today you see success is no longer there,
tumemwacha yule kiongozi wa kwanza, tumesahau, tumeacha kuiga imani hiyo iliyokuwa ndani ya mama mwanzilishi, na imani hiyo iko ndani ya mtumishi wa Mungu EMMANUEL KEA MZUNGU.
you have forsaken the leader. You have forgotten. We have forsaken following that faith, which was inside the founder mother. And today it is inside the servant of God, EMMANUEL KEA MZUNGU.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye umwambie wafanyakazi hawana chakula,
If you tell him the workers have no food, he will send very quickly.
ametuma haraka. Kama wengine uleta sukari pale jikoni, store pale inagawanyiwa hata wahubiri.
Sometimes he brings sugar to the store. To the store there. It is divided even to preachers.
Unaona sukari imetoka kwa mtumishi wa Mungu,
You find a kilo of sugar coming from the servant of God.
na ndivyo alivyokuwa mwanzilishi.
And that's exactly was the founder of this church.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona tumekaukiwa, maana tumeacha kiongozi, hatuigi imani
That's why you may see you are drying because of a second leader. We are not copying the faith of the founder anymore.
ya mwanzilishi tena. Amen.
Amen.
Iliyo ndani ya mtumishi wake.
Which is inside his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mji huu ni wetu.
And this is our home.
Tusomee 7.
You read for us again verse 7.
Anasema wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza,
He's saying, remember those who had the rule over you, those who told you the word of God.
waliowaambia maneno ya Mungu, igeni imani yao.
Then you follow their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakumbukeni.
You remember them. You remember them.
Wakumbukeni. Mimi nakumbuka nimeugua asma mimi, hata ikafanana nitakufana hiyo hiyo.
I remember. I've suffered asthma here, and it looked like I was going to die with asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeungama laana zote, lakini mara nimeangushwa kwa.
I have confessed all the curses. But then another time I'm attacked by asthma.
Nikaja kwa mtumishi wa Mungu hapa, akanambia ugonjwa huu hautaki uwe mtu mwenye maneno maneno moyoni.
Then I came to the servant of God. He told me this disease, you should not be a person having issues against people.
Kaneno kadogo uchungu, kaneno kadogo uchungu.
Small issues are already bitter. Very small issues are already bitter.
Ugonjwa huu hata ukatubulana zote, unataka uwe mtu wa kuachilia.
This disease, even if you confess all the curses, you should be a person who can pardon.
Usilale na maneno ya watu, hata ndugu akudharau, akutukane, ukitoka pale yaache hapo hapo.
Do not sleep with things inside your heart against people, even if you're despised, maybe insulting you. But from there, you leave it there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami ilikuwa siwezi,
And I was unable.
hata neno si langu, ni ndugu amekosea ndugu mwingine, mimi nitamvaa ndugu huyo au dada huyo.
Even if that thing is not done to me, a brother has offended another brother, but then I'm going to wear that brother.
Kwa nini amefanya vile?
Why has he done this to him?
Na anakaa kanisa hili na anahubiriwa kila siku.
And he is living in this church, and he's being taught every day.
Tena mtu mwambie mwenzako hivi,
And then you're going to tell your friend this word.
talala na hilo neno, hata huyo mwenye kudharaulika amesamehe, mimi ninalo mpaka nyumbani kwangu.
Then I'll sleep with that word. Even the one who has been despised has forgiven him. But I have it until in the morning.
Amen.
Amen.
Usiku huo sitalala.
That night I'll never sleep.
Kwe kwe kwe.
Breathe with difficulty.
Na maneno si yangu, lakini nimeyavaa, nikaambiwa Rimba.
And the things were not spoken to me. But then I've warned them. I was told, Rimba, amen.
Amen. Ukitaka uzima kamili usiwe mtu wa maneno mengi hapa moyoni.
If you want complete healing, do not be a person having issues against people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu akanambia mimi niko hapa, hata nikaambiwa mangapi,
So the servant of God told me, I am here. Even if things are spoken against me, oh, you are insulted this way, this way, and people are talking about you this way.
huku watukanwa hivi na huku unanenwa hivi, wahubiri walete ripoti zao, wasema huku kuna ndugu anakwambia hivi, anasema mimi nayasikiza,
Preachers are bringing their reports. They are saying there is a brother who is saying this to you. I say that he is listening to that.
siondoke. Na kwa nini naambiwa hivi?
I don't say as to why are people saying this to me.
Na yawacha hapo hapo.
I just leave it there and forget it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe sina la Mungu moyoni.
So, I don't have the word of God in my heart.
Akanambia haya, enda.
Then he told me, okay, go.
Nami nilikuwa mimi uchungu na manunguniko ilikuwa ni laana yenyewe hiyo.
And I was a man, bitterness and murmuring. I was truly a cursed man.
Kuhukumu haraka,
And judging people quickly.
mtu amekosa, nitamtafuna usiku kucha mpaka kesho.
A person has done something wrong. Then I'm going to chew him the whole night.
Na hata hakunikosa mimi.
And he never offended me.
Nilimwomba Mungu nisaidie ili angaa niwe mtu wa amani tangu nyumbani mwangu hata nje.
Then I pray to God to assist me, so that at least I can be a man of peace. Right in my house and even outside.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa ni laana hiyo ya kunungunika baba, ya kunungunika babangu na mamangu, lakini Mungu akanisaidia akaniokoa na roho hiyo.
It was a curse upon me of murmuring my father and my mother also. But God assisted me and he saved me from that spirit.
Na nilipopona roho hiyo ya maneno mengi, asima ilienda, Bwana Yesu alichukua.
And when I was healed of that spirit, asthma went away. Jesus Christ took it.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nalala usingizi wa amani, nimesahau.
Today I'm sleeping a sound sleep. I've forgotten.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nimesimamia hiyo
And I'm standing by that.
kiongozi huyo, namkumbuka mpaka kesho, tangu nyumbani mwangu.
I'm remembering that guidance even today. Right in my house.
Hata tukosoane na jambo na dada, hapana hii, hapana.
Even if we disagree on things there with my wife,
Ziko siku za hapana na hapana na hapa ziko
there are days of disagreeing.
amba tunatengeza mji.
Yeah, because we are amending our home.
Amen.
Yeah?
Hii hapana.
Okay, this one no.
Na kwa nini hii?
And why is this way?
Lakini tukimaliza hapa ndani yameisha tayari.
But after that, in my heart, that thing is gone.
Sema chai iko wapi?
I'm asking, where's tea?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naongea hivyo kutoka moyoni, si kwa hila tu, kutoka hapo ndani havimo.
And I'm saying that right from my heart. It's not that I'm doing it trickily. Right in my heart is not there.
Namkumbuka kiongozi huyu.
I'm remembering that role.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema kumbukeni.
That's why he's saying remember.
Maana yake mtu aliyetulia kwa la Mungu, kwake mtu huyu Yesu atakuwa jana na leo na hata milele.
The meaning is a person who is settled in the word of God. To this person, Jesus will be there yesterday and today and forever.
Mtu aliyetulia huyu kwa la Mungu, kupenda mke, haijalishi ana maneno gani, yeye lake ni kupenda, na amekaa kwa hilo, anakumbuka kiongozi huyo.
A person who is settled in the word of God, loving the wife. It doesn't matter what affairs that she has, but what you have to do is to love, and you are abiding by that. You are remembering that leader.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ni muongo, hufanya watu wa Mungu wahangaike,
The devil is a liar. He's making people of God to wander around.
na wahubiri wanafanya kazi ngumu makanisa.
And preachers are doing a very hard job.
Kila Jumapili anahubiri, tena anakaa na washirika kila Jumapili, hawana kupumzika.
Every Sunday, he's preaching. And again, he's sitting down with the faithful. Every Sunday.
Angaa leo wahubiri waseme tumeokoka,
They are not resting. At least today he preaches and then he says, we are saved today.
ni foleni tena.
There is a queue again.
Amen.
Amen.
Na shida nyingi ni shida zilizookoka ni zimerudi.
And many problems, there are problems that you were saved, that you escaped and now they have come back.
Amen.
Amen.
Ni watu hawana baraka, hawaoni kufanikiwa, na kufanikiwa walikuona.
These people have no blessings. They are not seeing the success. And they had success before.
Amen.
Amen.
Maana waliacha yale yaliyowaletea mafanikio, shetani aliwafanya wayaache, wamepewa kutangatanga.
Because they forsook the things that brought the success. The devil made them to forsake them. Now they have been given to wander around.
Amen.
Amen.
Lakini watu wa Mungu wakapewa kutulia kwa lile mtumishi wa Mungu anapewa.
But people of God, if you can be settled or in the word that given to the servant of God, hallelujah.
Haleluya. Yesu kwao atakuwa jana na leo na milele na milele.
Jesus to them will be there yesterday and today and forever and ever.
Makofi.
Let us appreciate.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya, nimepona mimi, hata nimesahau asthma.
Okay, I'm now healed. In fact, I've forgotten about asthma.
Na nilipata msichana mmoja huku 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 bara huku.
And I got a girl in upcountry.
Anasema mimi niliambiwa na daktari ugonjwa huu ukifika miaka 30 na kuendelea hauponi tena.
She said that I was told by a doctor that this disease, when you are 30 years and above, it cannot be healed.
Na mimi nilipona nikiwa na miaka 40 na kuendelea.
And I got my healing when I was 40 years and above.
Nikamwambia ni sawa, wewe uliambiwa ujuzi,
Then I told her, that's okay. You are told according to knowledge.
lakini mimi nakwambia imani.
But I'm talking about faith.
Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, na anakuja mahali ambapo la Yesu limetimizwa.
Jesus came that we may have life and we have it abundantly. And he comes at a place where the word of God has been fulfilled.
Amen.
Amen.
Mahali palikuwa na uchungu, leo la Mungu limetimizwa, kuachilia, kuwa na amani
A place where there was bitterness, now the word of God has been fulfilled, forgiveness and abandoning, and not for one day.
tena, si kwa siku moja, amani ya kuendelea, kuachilia kwa kuendelea.
Peace that is continuous. Pardoning that is continuous.
Mtu aliyetulia kwa hilo.
A person is abiding by that.
Amen.
Amen.
Yesu atakuwa jana na leo na hata milele.
Then Jesus will be there yesterday and today and forever.
Makofi.
Let us appreciate God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Sure.
Tusomee
You read for us again.
Ayubu 1:7.
The book of Job, chapter 1.
Shetani yeye ni wa kuzunguka, kuzunguka, kuzunguka.
The devil is wandering, is wandering, is wandering.
Hata siku moja akaulizwa, umetoka wapi?
If one day he was asked, where are you coming from?
Anasema huku na kule na kule na kule.
He said, from there and there and there and there.
Yeye hatulii mahali pa Mungu.
He never settled at one place.
La Mungu halimo.
The word of God is not in him.
Ndio yeye alikuja hapa duniani afanye watu wawe watu wa kutangatanga,
That's why Jesus came on earth. He came on earth here to make people wander around, that they should not abide by the word of God.
wasitulie kwa la Mungu. Ukawe na mhubiri, dada
You stay down with a preacher. Sister, or maybe brother, you want peace.
au ndugu, ukitaka amani enda achilia mambo ya ndugu ya wache.
Go and pardon. Concerning your husband, leave it.
Hata amekutukana wewe, akirudi jioni mtendee mema.
Even if he has insulted you in the evening, when he comes, to do good to him.
Pepo anakufanya jambo hili,
But then the devil is making you
walishika siku mbili, siku ya tatu shetani anakuondoa pale, anakuambia mimi nimechoka,
to uphold to it for maybe 2 days. On the third day, the devil is removing you from there. He's telling you, no, this childish.
nimejaribu na hageuki.
I have tried and it's not changing.
Wewe kaa kwa la Mungu,
You abide by the word of God.
kutii.
Obeying.
Unafanya hivyo maana watimiza la Mungu,
You are doing that because you are fulfilling the word of God.
si kwa sababu huyu ageuke.
It's not for him to change.
Tenda wewe la Mungu.
You do good to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu huja mahali la Mungu latimizwa.
Jesus Christ comes at a place the word of God is fulfilled.
Yeye huja haraka pale sasa.
He will come very quickly there.
Tusomee.
You read for us.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzungukazunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then the Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hatulii.
He's never said,
Wahubiri wangejua maneno yake yalivyo magumu huyu,
if preachers had known that the affairs of this person are so difficult, they wouldn't say that I listened to him.
angesema nimsikie. Mara watoka pale tena.
At another time, you are coming out of that place.
Hata Yesu alikuwa amefika pale, anakujia, anakuona umekaa kwa lake, lakini mara anakuona umegeuka tena, umerudi tena kwa uchungu.
So Jesus was very close to you coming. Then he sees that you are abiding by his word. But then at another time, we think you have changed. You have gone back to bitterness.
Anasimama.
Then he stops.
Mtu yule alikuwa amesimama kwa langu yule, alikuwa ametulia kwa langu yule.
Oh, that one was abiding by my word. He was abiding in my word.
Leo amerudi tena kulaumu.
And today has gone back to blaming. Then he stops there.
Anasimama, anakungoja angaa aone umerudia, na ndivyo umepotea kabisa katika uchungu.
He's waiting for you at least to see. And that way you are lost completely in bitterness. Then he goes away.
Anatoka, anarudi.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta ni nani ametulia kwa la Mungu.
He's looking for another person who is abiding by the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele na tele na tele.
He came that we may have life and that we may have it abundantly, abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umepona asma, lakini usiende nchi ya baridi.
That you are healed of asthma, but then don't go to a cold country that is halfway healed.
Hiyo ni nusu nusu. Yesu alikuja, Bwana Yesu, tuwe na uzima, tuwe nao tele na tele na tele.
Jesus came that we may have life and that we may have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi kwanza nchi ya joto nitahama hapa Mariakani,
In fact, I'm going to leave Mariakani
nikajenge Londiani.
and go and build a house in Londiani.
Londiani kule bara ndio baridi kabisa.
Up country, Londiani, very cold place.
Mimi nitahama
I'll leave Mariakani here.
niende Londiani, Sogeti.
I go to Soget there.
Hata wacha Sonde, Sogeti kule tu. Kulikuwa na kanisa zamani huko.
There was a church before there.
Mzee Murunga alikuwa huko. Wa!
Elder Murungi was there.
Usiku.
In the night,
Wa! Hata ukafunika blanketi tatu bado inakutafuta uko wapi wewe Rimba, uko wapi humo ndani.
even if you cover yourself with 3 blankets, it's that coldness is still looking for you where you are.
Na inaanza na huku kwa wayo huko.
And it begins from your feet.
Huko kuna baridi huko.
It's very cold there.
Leo ukiniweka mahali pa joto basi nasumbuka.
But today, if you put me at a very heat area, it's not that I'm suffering because I'm sick.
Si kwamba nasumbuka kuugua, lakini mahali penye ile baridi kali kabisa ile
But when there is that coldness there,
ndio nasikia amani kabisa.
that's the place I feel I'm very comfortable.
Sina hofu hata asma kifua kikiingia baridi.
I don't fear that asthma. If my chest is get cold, no.
Hapana. Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele.
Jesus came that we may have life and we may have it abundantly.
Lakini nikapewa neno, ugonjwa huu hautaki uchungu uchungu, mara kusamee mara uchungu.
So I was given a word. This disease doesn't want you to be bitter. One time you are forgiving, another time you are bitter.
Nimetulia kwa neno, kuwa na amani na watu wote, hata uniite jina gani, hata unidharau vipi, hata unitukane vipi,
I'm abiding by that word, having peace with all people. Even if you call me names, even if you despise me, even if you insult me, no, that is okay.
ni sawa. Ikiwa hata Yesu aliitwa shetani, mimi ni nani?
Even Jesus was called a devil. And then who am I?
Hati basi nilale na wewe, maana umenena yasiyofaa.
That I sleep and bitter with you because you called me a name.
Najifunza kuwa na amani na watu wote, na kwa kutulia kwa hilo Bwana Yesu hajaniacha, yuko karibu na mimi.
I'm learning to have peace with all men. And because of abiding by that, Jesus Christ has never forsaken me. He's always close to me.
Nilalapo niamkapo, hata niendapo nchi ya baridi, bado yuko na mimi.
When I sleep and wake up, and when I go to a cold country, He's together with me.
Asma imepona kwa jina la Yesu.
Asthma is healed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyetulia kwa la Mungu.
A person is abiding by the word of God.
Shetani ni muongo, tumkatae asubuhi ya leo kwamba umwambie Bwana Yesu, shetani amenifanya niwe mtu wa kutangatanga, niache neno lako.
The devil is a liar. Let us refuse him this morning. You tell Jesus Christ, the devil has made me that I be a person who is wandering in your word.
Mara wafurahia kutolea Mungu zaka, mara wasema
At one time, I'm rejoicing in offering tithe. Another time, I'm saying no.
hiyo karata uzione Bwana.
You have to see the cards well.
Mpaka mtu uwe na akiba Bwana.
You have to have some account or savings.
Kila mhubiri ajaye zaka
Every preacher coming here, tithe.
lazima ujiwekee akiba. Ni sawa, akiba tuwe nayo, lakini kinasema chuo, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi, ndipo baraka hizi, ndipo baraka hizi.
You have to put some savings, okay. But the Bible is saying, once you hear the voice of the Lord your God, and to fulfill what is commanding you, that is the time this blessing. That's the time this blessings. That's the time these blessings.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza,
When you hear the voice of the Lord your God, and take care of that voice.
maana yake kutulia kwa hilo.
The meaning is of abiding by that.
Kuna njaa, kuna kushiba,
You are hungry, there you are filled, but then you are abiding.
kutunza. Amen.
Amen.
Ndipo, haleluya, ndipo Bwana Yesu atakuja.
That's the time. Hallelujah. That is the time Jesus will come.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely, the devil is a liar.
Shetani ni muongo, anawapa watu wa Mungu kutangatanga kama shetani alivyo, mara kupenda, mara kuchukia,
He's giving the people of God to wander around exactly the way he is. At one time you are loving, another time you are hating.
mara umeingia dhambini, mara umewacha.
One time you go into sin, another time you're out.
Amen.
Amen.
Mara amani, mara uchungu.
Another time you are peace, another time you are bitter.
Bwana Yesu haji pale.
Oh, no, Jesus will never come there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaja kwa mtu mmoja ambaye hakutangatanga, amekaa birikani miaka 38.
Then he came to one man who was never wandering. He was seated at the pool for 38 years.
Kupona hakujaja, lakini hakuondoka pale, ati atangetange, maana amesikia huku kuna mwingine, amen, anatia watu baharini.
Healing has not yet come, but he never left that place. That he goes around wandering because he has heard that there is another one, amen, who is putting people into the sea.
Alikaa pale kisimani pale, watu waje waponywe na waende, yeye yuko pale pale.
He stayed there at the pool. People are coming to be healed and go, but he was there.
Akatimiza agizo kukaa pale.
He fulfilled the commandment that he stayed there.
Uwezo wa kuingia birikani hana, lakini hakuondoka.
The power of entering the pool is not there, but he never left.
Mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka 10, angeondoka, angetangatanga, aseme nimefanya na Yesu hajaja, naondoka mimi naenda kwetu.
First year, second year, until 10 years. Had he gone away, he would wandered around. He said, no, I have done it, and Jesus had never come. Let me leave and go to my home.
Amen.
Amen.
Nikatafuta mpiga ramli anitabirie nione kinachofanya nisiokoke ni nini.
And go maybe look for a soothsayer to prophesy about me, to see what makes me not to be saved.
Kweli hajapata mema, lakini akasema kisima hiki hiki cha Mungu wa mama mwanzilishi siondoki, kama nikufa nifie hapa.
Truly, I not got the good things, but he said, this pool of God of the founder mother, I am not leaving it. If it's dying, let me die here.
Amen.
Amen.
Unatubu dhambi na kuacha, unatubu dhambi na kuacha, unatubu dhambi na kuacha.
I'm repenting my sins and forsaking them. I'm repenting my sins and forsaking them. I'm repenting my sins and forsaking them.
Ugonjwa umepona haujapona, uko pale pale.
The disease is healed, not yet healed. I'm there.
Yesu siku moja akaja akanambia, rafiki, mbona umebaki hapa peke yako?
Jesus one day came. He told me, my friend, then why are you study alone?
Asema ni kweli, lakini kisima inapotibuliwa sina mtu wa kunishukisha ndani.
He said, true. But when the water is disturbed, I have no man to put me in.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amri imewekwa, si mtu akutie, ni wewe mwenyewe ujiangushe humo, ni wewe mwenyewe ujiangushe humo ndani.
And the commandment has been put there. It's not somebody to put you in the pool. It is you yourself to drop in the pool. It is you yourself to dip yourself in the pool.
Hilo likawa gumu kwake, lakini silaha moja aliyokuwa nayo hakutangatanga kuondoka pale, alikaa pale pale.
But to that, that was hard to him. By one weapon that he had, he never wandered around. He never left the pool. He stayed there.
Silaha hiyo ikamuokoa hiyo.
That weapon saved him.
Kumbe siku moja Bwana Yesu atapitia pale.
One day Jesus, he would have passed there.
Amen.
Amen.
Kamwambia, chukua godoro uende, wacha maneno mengi, chukua godoro uende.
He told him, carry your mattress and go away. Stop rattling. Take your mattress and go away.
Angeondoka hangekutwa na Bwana Yesu pale.
Had he left, he wouldn't have been met by Jesus Christ.
Angetangatanga hangekutwa na Yesu pale.
Had he wandered around, he wouldn't have been met by Jesus Christ.
Na wewe nawe huna vikubwa, huna mapato makubwa, huna mapato makubwa,
And you also, you have nothing big. You don't have things, big things. You don't have big income.
lakini ukipata 100 yako ile unasema angaa 30 ni zaka yangu na hii 20 yangu ni sadaka.
But when you get your 100 bob, you are saying, at least I'm going to offer that bob as tithe. And then 20 shillings as my alms.
Amen.
Amen.
Huna makubwa kweli, lakini watimiza la Mungu hilo, watimiza la Mungu hilo, watimiza la Mungu hilo, watimiza la Mungu hilo, watimiza la Mungu hilo.
You don't have big things, but then you're fulfilling the word of God. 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 You're fulfilling the word of God.
Baraka hazijaja, lakini utangitangi kuacha la Mungu hilo.
The blessings have not yet come, but you're not wandering. You are not forsaking the word of God.
Siku moja Yesu atakuja akwambie, rafiki, umasikini wako nimeuchukua, simama, toka, uwe na biashara kubwa, uwe na biashara kubwa.
One day Jesus will come and tell you, my friend, your poverty, I have taken it, stand up and go. That you may have a big business. That you may have a big business.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe wasema,
But then you are saying,
maana tangu nifanye sijaona kitu, hata ndio nazidi kufilisika, hata ndio nazidi kufilisika.
from the time I did it, I've not seen anything. In fact, I'm going bankrupt.
Ela ni Mungu ndiye ananituma.
Is it really God who is sending me?
Mara wahama pale, Bwana Yesu akija hakuoni pale, umeondoka.
So another time you're vacating from there. When Jesus comes, he doesn't see you there. You have left the place.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anasema yeye huzunguka anabisha milangoni, atakayefungua anamfungulia, Anaingia ndani.
Because he says, he normally goes around knocking into houses. Whosoever opens, he will enter. He will enter in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Akija akigonga huko hapo ndani umehama wenyewe, mko wapi?
So when he comes knocking, you are not in the house. Owners here, where are you?
Hakuna mtu.
There is nobody.
Amen.
Hallelujah.
Pale kwa zaka huko,
You are not there tithing again.
pale kwa kushiriki mijengo umeondoka, pale kwa shukurani akija akigonga hakuna mtu.
In partaking in construction, you are not there. In thanksgiving, when he comes knocking, you are not there.
Ulihama tangu mwaka juzi, ulihama tangu mwaka juzi.
You vacated from the last year.
Amen.
Hallelujah.
Haya atabariki nani na wewe huko?
Now, who will he bless and you're not there?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akija akigonga kwa mlango, kwa nyumba ya watu wanaotoa vitu na kupata vitu,
When he comes knocking in the house of people who offer things to get things,
maana kinasema toeni vitu mpate vitu,
because it says you give out things and receive things to brothers and sisters, Things.
kwa wandugu na wadada vitu, Toeni vitu na mupate vitu.
You give things and you'll get things.
Akija akigonga nyumba hiyo, akija akibisha mji huo,
When he comes to knock in that house, when he comes to knock in that house, you are found to be not there.
wewe unakutwa huko, ulihama kitambo.
You vacated long time ago.
Amen.
Amen.
Wasema natoa zaka inatosha,
You are saying, I'm giving tithe and that is enough.
ya nini nitoe vyangu kwa ndugu na wadada?
Why should I again give my things to brothers and sisters?
Nalo hili ni la Mungu, hili ni la Mungu, inasema toeni vitu mupate vitu.
And this is the word of God. This is the word of God that says, give out things and you get things.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili ni la Mungu nalo.
This is the word of God also.
Mji huo ukae humo ndani kwa mji huo.
In that home, you abide in that home.
Akitembea anakukuta humo humo ndani.
When he comes around, he finds you are inside that home.
Akibariki na wewe utabarikiwa.
When he blesses, you will also be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee tumalize na
You read for us that we end up.
Yeremia 31:21.
The book of Jeremiah 31 verse 21. Chapter 31 verse 21.
31:21. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Siku moja nikawa na marundukizi ya karo za shule,
Hallelujah. One day I had fee balances, but God assisted me.
lakini Mungu akanisaidia nikaingia kwa mji wa watu ambao hata ijapokuwa wana mizigo ya karo, lakini wakitumwa na Mungu kutolea Mungu kile kidogo walichonacho,
I went into a home of people who, even though they have burdens of school fees, but when they are sent by God to offer the little thing they have,
hata ilikuwa wamekipanga wakalipe karo,
even though they had planned to offer it as school fees, because schools are opening next week, those who dwell in that home are ready for the children to be sent away from school.
maana shule zafunguliwa wiki ijayo, wanaokaa mji huo wako tayari watoto wafukuzwe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu mchungaji akahubiri siku moja hapa,
The servant of God, the shepherd of the Lord, preached here one day.
nyumba ya mama mwanzilishi ile ikawa imesimama ile,
The Manzilishi house was no longer being constructed.
vifaa vimesakama, kazi haiendi.
There were no materials. The work was not in progress.
Akasema nataka pesa, niwahubiri, sitaki mashauri, muende manyumbani mlete hela.
Then he said, I want money. I don't want to cancel people. You go back to your homes and bring money.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakatoka mbio, nami nikawa na kakiba kangu nimeweka huko, na ikawa bado wiki moja shule zifunguliwe, na nina watoto watatu wako sekondari, ikifunguliwa shule 40 hazitoshi,
So people went out running. And I had some little money, I had put it somewhere. And it was only a week before schools opened. And I had 3 children, then secondary school. When schools open, 40,000 is not enough.
na nina 6,000 nimezificha, hata nimepambanya sadaka nimekuja kutoa.
And I had hidden 6,000. I had some little money I had offered as alms,
Nasema ile ni angaa zikifunguliwa Jumatatu ijayo, angaa nikalalamie headmaster,
so that when schools open on Monday, I'll go at least and plead with the headmaster, the head teacher, and tell him,
mwalimu mkuu, nimwambie jamani, hali si hali, we shika hiki niwache nirudi nchi.
things are not good. You take this little money and let me go and look for more.
Amen.
Amen.
Nikasikia sauti, haya watu wanarudi kuleta walivyo navyo, wewe una kitu.
So I heard the voice. Now people are going back to take what they have.
Nikamwambia dada, hii inapeleka.
I told my wife, I'm also taking this.
Akanambia peleka, kama watafukuzwa wafukuzwa, wakikufa.
She said, take it there quickly. If they'll be chased, let them be chased.
Nikaleta pale, naye alikaa pale ofisini pale.
So I brought the money there. And he was seated in the office.
Alikaa pale ofisini akasema, siondoki hapa, kila mmoja aende arudi,
He was seated in the office saying, I'm not leaving here, everyone to go and come back.
nataka pesa.
I want money.
Nami nikaja, Rimba, umekuja una nini?
And I also came. Rimba, have you come? What do you have?
Nikamwambia nimekuletea ile kidogo nilionayo.
He said, I have brought you some little money that I have.
Akasema leta haraka, leta haraka,
He said, give it to me quickly.
leta haraka pesa yangu.
Give it to me very quickly. That's my money.
Akashika akahesabu 6,000.
He counted it to 6,000.
Nikamwambia basi hiyo ilikuwa ni karo ya shule hiyo,
Then I told him that was school fees.
pengine atanihurumia aniregeshee.
Maybe he will be merciful to me and return it.
Amen.
Amen.
Lakini nimefanya hivyo kutoka moyoni, namshirikisha hivyo ili aniombee.
But then I had done that right from my heart. I was telling him that so that he can pray for me.
Jumatatu yake nikatumwa Mombasa.
On Monday, I was sent to Mombasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe hivyo nimeingia kwa mji wa watu ambao hata wana mizigo ya karo, lakini wakitumwa na Mungu kile walichonacho hawakizuii, mara wanafanyiwa milango ya karo.
So that way, I had gone into a home of people who, even though they have fee balances, but when they are sent by God with whatever they have, they don't hesitate. At another time, the doors are opening.
Amen.
Amen.
Haya, nimetumwa kwenda Mombasa,
So I've been sent to go to Mombasa.
sitaacha kukushuhudia ushuhuda huo. Ni Jumatano, ni Alhamisi, popote nisimamapo, maana aliyefanya ni Bwana Yesu.
I will not stop testifying about this testimony on Thursday, wherever I stand up. Because the one who did it is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufika kibanda hasara pale, simu inaita, niko ndani ya matatu.
When I reached Kibandasara, then my phone called. I was in a shuttle.
Grrrr.
It called.
Kuangalia hivi, kuweka kwa sikio, ni mama.
When I looked there, when I put it on my ear, I received the call.
Mama anasema Bwana asifiwe.
That was a mother saying, praise the Lord.
Anaongea kutoka bara huko Eldoret.
She was talking from up country and from Eldoret.
Nami nina miaka sijaenda huko.
And many years have not gone there.
Anasema tangu uoe najua una wajukuu wanasoma.
She's saying, from the time you got married, I know you have grandchildren who are in school.
Namwambia wako hata wako sekondari.
I told her, yes, they are there, they're in secondary school.
Anasema sasa mimi nimeacha kazi
Then she said, I've retired from my work and I've got my dues.
na nimepata marupurupu yangu. Nimekumbuka mwanangu yule, na hapo kwangu hajakanyaga na siku moja.
So I've remembered my son. And she had never come to my home even one day.
Hata hiyo namba yangu ya simu sijui aliipataje, maana hiyo yake sina.
But I don't know where she got my telephone call because I don't have her number.
Amen.
Amen.
Akasema na kitu kidogo kisaidie karo.
She said, I have something little. It will help in paying school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia ni sawa.
I said, that is okay.
Anasema nakutumia.
He said, I'm sending it to you.
Nimefika uwanja wa ndege, message imeingia.
When I was in Uwanja wa Ndege, the message entered in my phone.
Kuangalia hivi wanasema 20K.
When I looked in, they are saying 20K.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani 20,000.
That is 20,000.
Niliwaza nimwambie yule dereva, simamisha matatu, simamisha.
I wanted to stop the vehicle that I go back to Mariakani.
Nirudi Mariakani. Amen.
Amen.
Naenda Mombasa lakini natamani kurudi haraka.
I'm going to Mombasa, but then I want to come back quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
We have a living God inside his servant Emmanuel Kea Mzungu.
Haleluya. Tukapewa kutulia kwa afundishayo
If we abide by what he teaches us
na kuyatia kwa matendo kila siku.
and put it into action every day,
Nimekwambia Bwana Yesu
I told you, Jesus Christ,
hakai mbali, anakuja mahali neno lake latimizwa.
he will not be far. He will come at a place his word is fulfilled.
Lakini twayaacha haraka yale tufundishwayo.
But we are abandoning what we are taught very quickly.
Nimepewa kutangatanga.
We are given to wander around.
Nilirudi kutoka Mombasa, nikaenda nikazitoa, nikamletea mchungaji.
I came back from Mombasa. I went and withdrew the money. I brought it to the pastor again.
Nikamwambia, anasema mbona furaha nyingi?
Then he said, why are you so joyful today?
Kuna muujiza.
He said, there is a miracle here.
Nikamwambia shika hii.
I told him, take this money.
Akahesabu, ni nini?
He counted it.
Akamwambia mama mmoja
I told him one mother has called me
amenipigia simu akaniambia ni karo ya watoto hii.
and she told me this is my school fees.
Ni wa wapi huyu?
From where?
Akamwambia huko Eldoret.
From Eldoret.
Nikamtajia, anamfahamu.
I mentioned her. She knows him, knows her.
Akaziangalia, naangalia, pengine atasema hapana ndugu, zile ulizoleta za nyumba ya mwanzilishi hazikutosha.
Looked at that money. I thought maybe he'll say, brother, the money you gave me was not enough.
Na niko tayari hata akasema hivyo ni sawa achukue,
And I was ready, even if he says that he can take it, because he's the father.
maana yeye ni baba. Akaziangalia kama dakika mbili, alafu akaniambia haya, shika sasa, enda shuleni ukatoe.
He looked at that money about for 2 minutes, and then he said, okay, take it. Go to school and pay it.
Na wanangu walikuwa wanasoma hapa Ngala, Ngala Memorial hapa.
And my children were in Ngala here, Ngala Memorial here.
Waliitwa shule za mbali, nikasema mbali sikuwezi.
They were called to very far schools, but I said, no, I cannot manage that far.
Mbali.
That's far school.
Hiyo tikiti tayari ni fee.
Even the fare itself is school fees.
Kawaambia wanangu, endeni hapa karibu hapa.
I told my children, you go to this near school here.
Hata mkifukuzwa na mguu mwaje.
Even if you are chased, you can come back walking.
Bila haya mbali huko mimi sikuwezi.
Oh, that's why I cannot manage that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikalipa karo.
So I paid the school fees.
Hata mwalimu mkubwa alishangaa akasema, wewe mzee una bidii.
Even the head teacher was surprised and said, you elder, you are very diligent.
Si bidii, ni Bwana Yesu amefanya mlango.
It's not diligence. It is Jesus Christ having opened the door.
Haleluya.
Hallelujah.
Mji huo sikuacha kukaa ndani.
I never left that home.
Fimbo hiyo sikuacha hiyo ya kuniongoza.
I never left that road.
Juzi nikatulia kwa hilo hilo tena.
Yesterday, then I abode by that word.
Nyumba inaanguka na cha kuanzia kiko,
The house was falling down. And something to begin construction is there.
lakini niko mji huo huo.
But then I was in that same home.
Amen.
Amen.
Sauti ikaja, nunua simiti kwa kanisa kwanza.
The voice came to me, buy cement and take it to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukatokea sponsor akasema nataka ujenge nyumba.
Then a sponsor came. He said, I want you to build a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo iko nyumba.
Today the house is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee.
You read for us.
Alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea, rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Basi.
Set thee up waymarks, make thee high heaps, set thine heart toward the highway, even the way which thou wentest. Turn again, O Virgin of Israel, turn again to these thy cities. How long will thou go about, O thou backsliding daughter? For the Lord hath created a new thing in the earth, a woman shall compass a man.
Amen.
Amen.
Anasema jiwekee alama za njia
He's saying, make yourself waymarks and trees or roads to guide you into those cities which you entered and dwelt there until you saw the blessings.
na miti ya kukuongoza, miji ile ile ulioingia na kukaa humo hata ukaona baraka. Rudi miji hiyo.
Go back to those cities.
Leo huoni tena mema, umehama miji hiyo, umeacha miti ya kukuongoza.
Today you're no longer seeing the good things. You have vacated from those cities. You have forsaken those heaps to guide you.
Mkristo nujiwekee mipaka.
As a Christian, you have to put yourself boundaries.
Amen.
Amen.
Na wengine mlikuwa na miti ya kuwaongoza.
And some of you had heaps to guide you.
Mimi biashara yangu hii kila wiki sitakosa shukurani, ni 200, ni 500.
I, my business, every week, I'll not miss giving thanksgiving, maybe 200 or maybe 500.
Ulijiwekea mwenyewe miti ya kukuongoza hiyo.
Those are things you had put yourself. Those were heaps to guide you.
Amen.
Amen.
Haya, leo umetoka huko, umeacha miti hiyo ya kukuongoza, umetoka miji hiyo, na si kwamba upati, unapata, Mungu anakupa.
But today you have forsaken them. You have forsaken those heaps to guide you. You have gone away from those cities. So you are no longer getting. It's not that you are not getting, you are getting. God is giving you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umehama hapo, wasema imetosha.
But then you are vacated. You are saying, no, this is enough.
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Anasema jiwekee alama za kukuongoza, miti ya kukuongoza, miji ile ile.
He is saying, put yourself waymarks and heaps to guide you into those cities.
Binti Sayuni, ulikaa mji gani hata ukaona amani?
O daughter of Zion, for in which city did you see the peace?
Mji wa kusamehe watu wanaokukosa, mji wa kutolaumu, mji wa kutii mume, mji wa kuheshimu wazazi, ukaona njia zako zafanikiwa.
The city of forgiveness, or the city of not blaming, the city of obeying your husband, the city of respecting your parents, and you saw your ways were successful.
Leo ukiona huzioni tena, angalia.
Today, if you see you're no longer seeing them again, you observe.
Je, nimehama kwa mji ule?
Have I vacated from that city?
Je, ule mti wa kuniongoza kuheshimu baba na mama, nimerudi kulaumu?
Is that heap which is guiding me to honor my father and my mother? Have I begun blaming?
Anasema rudi binti Sayuni, rudi.
He's saying, go back, O Virgin of Israel. Or come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona watangatanga?
Then why are you wondering?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikakumbuka siku ile nikatoa karo na marundukizi ya karo, Mungu akafanya mlango.
Then I remembered. That time I offered my school fees and I had fee balances, and God opened the door.
Leo ananiagiza nitoe nani za kujenga.
Today he's commanding me. I give this money and I was to use it for construction.
Nikasema mji huo sitahama.
Then I said, I'm not vacating from that city.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Muujiza ukafanyika.
Then the miracle happened.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na milele na hata milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and forever and forever and ever.
Ni wewe ndio umehama, ni wewe ndio umetangatanga, hutulii kwa la Mungu.
It is you who are vacated. It is you who is wandering. You are not abiding by the word of God.
Mungu kutoka leo mwambie Bwana Yesu nisamehe.
God, from today, you tell Jesus, forgive me.
Amen.
Amen.
Nimekumbuka wewe ni wewe yule jana na leo na hata milele.
I have remembered you are the same yesterday and today and forever.
Sikuoni tena, huonekani tena maishani mwangu.
I'm no longer seeing you. You are no longer seen in my life, making my business successful because I have vacated.
Ukifanikisha biashara zangu, mimi ndimi nimehama ule muji wa kutumikia wewe, nimetoka.
From the city of serving you, I've gone out.
Amen.
Amen.
Baba niregeshe, mimi ni mtu wa kutangatanga kama shetani alivyo wa kutangatanga.
Oh God, return me there. I am a wandering person. Exactly the way the devil is wandering.
Mukatae shetani leo, mwambie imetosha, umenifanya wa kutangatanga, imetosha.
Then you refuse the devil today. Tell him this is enough. You have made me to wander around enough.
Leo narudi kwa mji wa Kristo Yesu, ule wa kutii mume, ule wa kuachilia, ule wa kutolea Mungu zaka na dhabihu,
Today I'm going to the seat of Jesus Christ, the seat of obeying my husband, the seat of pardoning and offering to God thanks and thanksgiving, of offering things that I may receive things.
ule wa kutoa vitu nipate vitu. Ulinipa kuhama, na Yesu ni yeye yule jana na leo milele na milele.
You made me to vacate. And Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us now stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa ukiwa humu mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Do not despair when you are here. You are before the servant of God.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Lakini shetani amekupa kutangatanga, waliacha haraka neno la Mungu.
But the devil has made you to be wandering. You are forsaking quickly the word of God.
Amen.
Amen.
Lakini ukajaliwa kutulia kwa la Mungu, amen, utamuona hata leo, hata kesho utamuona.
But if you're unable to abide by the word of God, amen, you are going to see even today. Even tomorrow you're going to see him.
Yeye bado ni wa baraka, yeye bado ni wa uzima, yeye bado ni wa amani manyumbani.
Because he's still there to bless. He's there to give you life. He's there to give you peace in your house.
Amen, haleluya kabisa.
Amen. Hallelujah. Surely,
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu ameshatuombea tayari tuwe na manyumba ambayo hatukuyajenga sisi.
the servant of God, EMMANUEL KEA MZUNGU, has already prayed for us that we may have houses which we have not constructed.
Si kwamba wewe ndiwe hutajenga, lakini milango itafanyika usiyoitarajia.
It's not that you're not going to construct, but then things will happen which you're not expecting.
Amen.
Amen.
Maana imefanya kufanywa na Mungu.
Because it has been done by God.
Maana yake ndio huku, maana yake ndio anasema ambayo hukuijenga wewe, maana hata si mipango yako, imefanya kufanywa na Mungu.
That is the meaning for him saying something that you have not constructed. Because that was not your plan. It has been done by God.
Uone mlango ule na ule na ule ambao hata wewe hukuutarajia.
That you see that door and that one and that one, which you are not expecting.
Ndio maana ya huu kujenga wewe.
That is the meaning of you did not construct.
Na akatuombea tutapata mashamba ambayo yamejaa tayari ndani mwake mimea.
And he prayed for us, and we get fields also, which are filled with plants and crops.
Yeye alishaomba yeye.
He has already prayed.
Lakini haya yote yanapatikana kwa waliotulia.
But all this is available to those who are abiding.
Amen.
Amen.
Katika kutumikia Mungu, katika kupendana, katika kusameheana, si wenye kuchukiana.
In serving God, in love, in forgiveness. Not people hating one another.
Tuliachwa na mwanzilishi, tuliachwa na mama mwanzilishi.
We were left by the founder mother.
Amen.
Amen.
Akatuambia tutulie kwa la Mungu.
She told us that we abide by the word of God.
Na neno hili amepewa mtumishi wa Mungu.
And this word is given to the servant of God.
Amen.
Amen.
Maana Roho ameona shetani amekupa kutangatanga.
Because the Spirit has seen, the devil has made us to wander around.
Mwingine yuko hapa hata anawaza kurudi nyuma.
Another one is here. He's thinking of backsliding.
Usiende, usiende, usiende.
No, don't go, don't backslide.
Yesu bado ni wa baraka.
Jesus still can bless.
Bwana Yesu bado ni wa uzima, bado ni wa amani manyumbani.
Jesus can still give you life. He can give you peace in your house.
Ni wewe ndio umeacha la Mungu.
You are the one who forsaken the word of God.
Shetani amekupa kutangatanga.
The devil has made you to wander around.
Mwambie shetani umuongo.
You tell the devil today you are a liar.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu ulimpa neno hili, maana umeona shetani amechallenge watu wako Baba, hata wengine wamekata tamaa, wanataka kurudi nyuma, wamevunjika moyo, wanakuja kanisani tu kwa ile sheria, yani Jumapili, lakini moyoni wamechoka kwa sababu hawakuoni wewe ukifanya kazi tena, na ni kwa sababu wamepewa kutangatanga na shetani, wameacha la Mungu lililowabariki, lililowaponya, wameacha. Baba, nakusihi mfalme wa mbingu na nchi, karegeshe watu wako kwa neno lako, kawape watu wako Baba, wakubwa kwa wadogo, kutulia kwa neno lako. Walikuacha wewe Bwana Yesu. Baba, wape kukumbuka walivyoongozwa, ukawape kutulia kama ndugu yule pale birikani alivyotulia, wakapate baraka. Maana wewe ni yule jana na leo hata milele. Samehe watu wako kwa kuacha neno lako na kutangatanga kwa maneno yasiyo ya kuwaokoa, ukawaajalie kila mmoja kutulia kwa neno lako, kutulia kwa neno lako, kurudi kwa miji waliokaa hata wakaona kuponywa, miji ya kutubu dhambi na kuacha, miji ya kusameheana, miji ya kutohesabu manyonge, wakaona amani manyumbani mwao, wamerudi kuchukiana. Baba, waregeshe kwa miji hiyo. Asante Bwana Yesu, na kushukuru kutimiza, kusamehe, kuwaponya kanisa lako, kutanga tanga. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
My beloved brother, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Ulikuwa unataka kwenda wapi?
Where did you want to go?
Usiende.
Do not go.
Umegundua siri mchana wa leo.
You have discovered the secret this afternoon.
Kumbe ni wewe ulitoka kwa muji.
It is you who have gone out of the city.
Ni wewe umehama kwa muji ule wa baraka, ukaacha kutumikia Mungu.
It is you who have vacated from the city, of the city of blessing. You have left for ministering unto God.
Ndio siri ya shetani.
That is the secret of the devil.
Alikudanganya ukahama, akakupa kuchoka.
He deceived you and you vacated. And he made you tired.
Rudi, rudi, rudi.
Now go back. Go back. Go back.
Mwambie shetani, umenidanganya, imetosha.
And tell the devil, you have deceived him and that is enough.
Leo narudi kwa muji, narudi kwa muji ambao ni wa kunibariki, kurudia kazi za Mungu, kurudi kuwa mwana wa amani.
Today I'm going back to the city. I'm going back to the city, which is of blessing. Going back to the works of God. Going back to be a child of peace.
Umwambie Mungu, nisamehe, nimekuzuia wewe Yesu kufanya kazi maishani mwangu, maana nimekuwa mtu wa kutangatanga, shetani amenifanya nitangetange.
And you tell God, forgive me. I have hindered you, Jesus, to do work in me. Because I was a person wandering. The devil has made me to wander around. But that is enough.
Imetosha, leo narudi nyumbani mwako, kutangatanga nimechoka.
Today I'm going back to the home. Wandering, I'm tired of wandering.
Bwana Yesu, nitie nguvu kutulia kwa neno lako, na Bwana Yesu atafanya, atafanya, maana yeye yuko ndani ya mtumishi wake, yuko ndani ya mtumishi wake na atafanya.
Because Jesus, give me strength that I may abide by your word. And Jesus Christ will do it. He will do it. Because he is inside his servant. He is inside his servant. And he will do it.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja kwa kinywa chake
So that way we are standing up, everyone by his own mouth, to pray to God.
amuombeni Mungu. Oh, asante Baba, tunakushukuru Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anauliza Bwana Yesu, utatangatanga binti Sayuni mpaka lini?
Jesus is asking, for how long are you going to wander around?
Binti ni wewe na mimi.
The virgin is you and me.
Mara umeshika la Mungu,
At one time you're abiding by the word of God.
mara umeacha, mara amani kwa mume, mara uchungu.
Another time you're forsaken it. Another time you're peace with your husband. Another time you are bitter with your husband.
Wa mama ni kwa nini?
Why are you vacating every time?
Yesu haji kwa mtu asiyetulia.
Jesus does not come to a person who is never abiding.
Bwana Yesu anakuja kwa atuliaye kwa
Jesus comes to a person who is abiding by the word of God.
atuliaye kutimiza la Mungu.
A person who is abiding to fulfill.
Fulfilling the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na shetani siri yake ni kufanya watu wa Mungu wachoke.
And the devil, his secret is to make people of God get tired.
Ukiacha la Mungu na upewe kutangatanga na shetani, Bwana Yesu aje.
When you forsake the word of God and you begin wondering, Jesus will never come.
Na Yesu Kristo yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama alifanya ishara ya karo na kafanya muujiza wa nyumba, kesho aniagize nisite.
If we did the sign of school fees and he made me a miracle of a house, tomorrow to command me and I hesitate.
Haleluya!
Hallelujah.
Namuomba Mungu muji huo wa hata nyumba yaanguka, lakini walio ndani ya mji huo wanatimiza la Mungu.
I'm praying to God in that city, oh, the house is falling, but those who inside the house are fulfilling the word of God.
Mji huo Mungu anisaidie nisihame mji huo.
In that city, that God to assist me, that I should not forget from that city.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nikae humo humo kama mtumishi wa Mungu alivyo humo.
That I dwell there, like the servant of God is in there.
Safina ilipokuwa yajengwa
When the safina was being constructed,
na nyumba yake ameweka magogo ya miti na amebarikiwa matofali mengi ya kujenga nyumba.
and he was supporting his house with logs, and he had been blessed with so many coral blocks, but the voice came to him while he was at the pulpit.
Sauti ikamjia hapa hapa jukwani, toa yale matofali yote yaende kujenga safina.
You give all those coral blocks to the church.
Akamwambia mjumbe akiwa hapa hapa, nimesikia sauti, nina matofali pale kwangu, yaje yajenge safina.
He told the messenger of the Lord when he was here, I've heard the voice. I have blocks in my home that they come here and construct the safina.
Haleluya!
Hallelujah.
Mjumbe akatuma yakaja.
The messenger of the Lord sent people to bring them.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo magogo yalienda, hata ukayatafuta uyaone.
And today, the logs went away. Even if you look for them, you'll never find them.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi sote ni mashahidi.
And we all bear witness
Mji huo hauna magogo, hata nyumba zimeshikwa na magogo.
that in that home there are no longer logs supporting the house.
Yalienda tena yanazidi kuenda, hata wewe ni shahidi.
They went away and they continue going away.
Haya, tuige yeye.
Now let us copy that and let us copy him.
Baba, karibu, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Father, welcome, welcome very much.
Karibu baba, karibu.
Welcome, Father, welcome. Amen.
Hebu tukae wapendwa.
Let us sit down, my brothers.
Mimi sina mengi,
I don't have much to say.
yangu ni salamu.
Mine are just greetings.
Ndugu zangu, nashukuru Mungu sana.
Oh, my brothers, I really thank God.
Kwa hivyo nyote nawasalimia katika jina la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Ujumbe wa maana sana.
The message is very important.
Ujumbe wa maana sana.
Very important message.
Muwakumbuke.
You remember,
Tuendeleeni kuwakumbuka.
let us continue remembering
Mwanzilishi alifanya kazi gani hapa?
the founder, what work he has done.
Wewe unangoja injili? Unangoja injili?
You are waiting for the gospel, but let us remember all those things we are guided in.
Tukumbuke yale tuliongozwa. Tuenende kwa hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi.
And we go by that, and the God of peace will be together with us.
Soma kitabu cha Galatia.
Let us read from the book of Galatians.
Injili ndio hiyo imeisha.
That is the gospel having ended, but we are just closing the service.
Bado tunafunga ibada. Lakini shika sana yale uliyoyasikia.
But abide by what you have heard.
Tukae kwa hayo hayo.
And you abide by that.
Wagalatia mlango wa 6,
The book of Galatians chapter 6, if
kama sijakosea,
I'm not wrong.
mstari wa 9.
Katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen.
Amen. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Unaweza kuwa umechoka au unakaribia kuchoka.
Maybe you are tired, or maybe you are almost getting weary, but come back into this journey.
Rudi katika safari. Kuna wakimbizi wanakimbia.
We have people who are refugees running away.
Ukimwona karibu kufaulu ndio anauma meno kabisa.
If you see him closer to success, that's the time now he's struggling.
Sisi nasi tufanyeni hivi na tutamuona Yesu akifanya kazi mwenye kuendelea kutuponya.
So let us also do the same. And we shall see Jesus doing the work of continuing healing us.
Amen.
Amen.
Je, mlifurahi?
Then are you happy?
Kwa sababu umefurahi, tunataka tufunge ibada, tuangalie mengine yaliyo mbele, lakini huo ujumbe ni muhimu sana
Because you are rejoicing, we want to close the service, that we do some other things which are ahead of us. But that message is very important.
sana sana sana.
Very, very important.
Wakumbukeni wenye kuwaongoza,
That remember them who had the rule over you.
tena wakawaambia neno la Mungu.
And they told you the word of God.
Amen.
Amen.
Ninaamini kuanzia sasa Mungu amefanya upya katika mioyo yetu.
I believe beginning now, God has made you anew in your heart.
Amefanya upya.
He has made you anew in your heart.
Mungu amefanya upya.
God has made you new things.
Sasa tunaenda kufunga ibada.
So we are going to close the service.
Yuko tu.
He's there.
Yeye mwenyewe atafunga ibada au ampe mwingine afunge ibada.
He will personally close the service, or maybe to give it to another person to close the service.
Naomba tusimame. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ibada njema, maana umeona kweli Bwana Yesu tunasumbuka kwa sababu ya kutangatanga, hatuna kutulia. Baba, ni asante kwa hilo neno ambalo umetupa Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa kutuongezea neno kutokuchoka katika kutenda mema. Baba, tujalie roho ya kutokuchoka katika kutenda mema ili likadumu katika mioyo yetu Bwana. Ninakushukuru. Tazama, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tunaelekesha tena. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, kaifunike na utukufu wako Bwana. Nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike Bwana Yesu na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba ukalifunike na utukufu wako Bwana. Tunapotoka hapa, Mungu wa mwanzilishi ukatuongoze Bwana, ukaturegeshe mahali tulipotoka kwa njia ya amani na kutufikisha salama Bwana. Baba, ni asante, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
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 Muende na amani.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana.
Wangu Jehova, imba hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu.